President William Ruto has warned against forest encroachment and irresponsible logging of trees. Speaking while in Njoro when he joined mourners for the funeral service of David Kipkwony, husband to Njoro Member of Parliament Charity Kathambi, President Ruto said that the lifting of the moratorium on logging only allows logging of mature trees which were decaying in the forest. Have a look.
Tukisema ya kwamba tutaendelea na kuharvest products ya misitu, haimaanishi ya kwamba ati misitu itakuwa inakatwa kiholela. Hiyo haiwezi kufanyika. So kama kuna mtu alikuwa anafikiri sasa iko license ya kwenda kukata miti left, right and center, utakutana na sisi. So nataka tukubaliane hivyo, ndio tuhakikisha kwamba tunalinda maslahi ya wananchi, lakini vile vile tunalinda mambo yetu ya mazingira, kwa sababu tusipolinda mazingira hata kupata chakula itakuwa kazi ngumu. Ile matatizo ambayo tulikuwa nayo ya mambo ya misitu, ile caveat ilikuwa imewekwa, tumeiondoa ili tuendelee na kupata products kutoka kwa misitu yetu, lakini kwa njia ya taratibu na njia ya uangalifu. Na ametuonyesha ya kwamba sio lazima ukuwe profesa ama ujulikane ili uweze kufanya mambo makubwa.
Mimi ningetaka nipongeze watu wa Njoro kwa kumchagua huyu kiongozi wetu ambaye ni shujaa. Ameonyesha umaarufu sana kwa uongozi wake.
Wanawake wakisimama wakionyesha barabara, hii siasa mingi itakuja kupotea na ukabila utaisha.